Siku ulipookoka manake umekubali kujiingiza kwenye ufalme.
What I'm saying. The day we were born again, that means you got into the kingdom.
Umekana falme zingine zote ukakubali ufalme wa Mungu.
You denied all other kingdoms and accepted the kingdom of heaven.
Ukaamua kumfuata yeye kwa moyo wako wote.
You decided to follow with all your heart.
You are already registered.
Tayari umeshajiandikisha.
Biblia inasema sisi ni uzao mteule, watu wa milki ya Bwana, taifa takatifu.
The Bible says we are a chosen generation. People is God. To announce it.
Hatuingii hayo kwa kuimba, hayo tunaingizwa kwa kumkiri Yesu Kristo.
Normally we get there by confessing Jesus Christ.
Baada ya ufalme wa Mungu, Yesu anamwambia Petro, haitoshi tu kuwa kwenye ufalme, nitazame usoni.
After this kingdom, Jesus telling Peter, it's not enough to be in the kingdom.
Sasa ninakuamini, nakupa funguo.
Now I trust you. I give you keys.
Mwambie jirani yako, haitoshi tu kuwa kwenye ufalme.
Not enough to be in the kingdom.
Sasa nakuamini, ninakupa funguo, na funguo nazokupa ni funguo za ufalme, ufalme wa mbinguni, zitakazokusaidia si kwenda mbinguni.
Now I trust you. I give you keys. And the keys I give to you, the keys of the kingdom of heaven, kingdom of heaven, that will help you not to go to heaven,
Hatujaja kukupa funguo za kuingia mbinguni, tumekuja kukupa funguo zitakazokusaidia kushinda hapa duniani.
not to enter heaven. These are the keys to help you to overcome here on earth.
Utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni.
Whatever you bind on earth, be bound in heaven. When you loosen on earth, loose in heaven.
Hivyo ni wazi ya kwamba kuwepo kwa malango ya kuzimu
So it's open that having the gates of hate, especially to bind,
ni maalum kwa ajili ya kufunga, na kuwepo kwa funguo za ufalme wa mbinguni makai ni maalum kwa ajili ya kufungua.
and to the kingdom of heaven is special to loosen.
Tukikutana na wanawake waliofungwa matumbo, wanaambiwa hawatazaa, wanakutana na sisi tunazo funguo za ufalme wa mbinguni.
Or people who are barren, they are told they can't have children. They meet us. We have the keys of the kingdom of heaven.
Tunafungua hayo matumbo.
We loosen the bounds, we loosen the wombs on earth, and also the heavens release, and heaven takes.
Tukifungua hapa duniani na kuzimu inaachia na mbingu inatia tiki. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Kazi zao zimefungwa, hatima zao zimefungwa, maisha yao ya kiroho na ya kimwili yamefungwa.
Their jobs are bound. Their destinies are bound. Their spiritual and physical life are bound.
Hawa watu tukikutana nao tunachofanya ni nini?
When you meet these people, what you do is,
Ingawa wamefungwa na malango ya kuzimu,
although they are tied by the gates of hate, but we are trusted with the gates of heaven and the kingdom of heaven.
lakini sisi tumeaminiwa na malango ya mbinguni na ufalme wa mbinguni. Wao wana mageti, sisi tuna funguo.
They have gates. We have the keys.
That's the difference now.
Hiyo ndio tofauti.
Mashando robosika yanta rama. Nasema wao wana mageti, sisi tuna funguo.
They have the gates. We have keys.
Wakifunga tunafungua, wakifungua tunafunga, wakifungua magonjwa tunayafunga, wakifungua laana tunafunga, wakifungua mateso tunafunga.
When they bound, we loosen. When they loosen, we bind. When they loosen, disease, we bind. Amen. Amen.
Sema wao wana mageti, sisi tuna funguo.
They have the gates. Tuna funguo.
Mashando robosika yanta rabakai. Nikupe siri, mlango hata uwe mkubwa kiasi gani, ushindi wa mlango ni ufunguo.
Let me give you a secret. No matter how large the gate is, the victory lies in the keys.
Uwe wa chuma, uwe wa shaba, uwe wa mbao, uwe wa mpingo, siri ya mlango ni funguo.
Be it metal, be it copper, be it wooden, be it the circle of a gate is the key.
Najua wamekuonea muda mrefu, wametumia milango ya chuma, mingine ya shaba.
I know the place for a long time. They use the gates of metal. Some of them were copper.
Ulikuwa hujajua ya kwamba milango inaweza kawa ni ya kwao, lakini funguo Bwana amekuamini wewe.
You do not know that. The gates can be wooden, but keys, God has trusted you today.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen. Gates are denied.
Kuna watu mko hapa, kuzimu imekataa.
Some of you, the gates are denied.
Imekataa msiolewe, imekataa msijenge, imekataa msitembee na Mungu.
They should not get married. You should not build. You shall not walk about.
Tunazo funguo sisi, wao wana mageti.
We have the keys. The keys of the Lord.
Na kwa sababu hiyo Bwana atakuamini leo na utatoka hapa kama shujaa.
Because of that, amen. Amen. Amen.
Sijaja kumtia mtu moyo, nimekuja kukuambia ya kwamba wao wana mageti, sisi tuna funguo za kufungua.
Amen. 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 Amen.
Si Biblia inasema kabla Yesu kupanda mbinguni akashuka mpaka kuzimu.
The Bible says, before Jesus ascended, he went down to hell.
Shetani alipomuona namna hii, ndio siku shetani aliachia milango yote kwenye mikono yetu.
When Satan saw him, that's the day Satan did.
That the day Yesu akachukua.
Jesus took.
Maandiko anasema, akawa anasema hizi sipeleki mbinguni, maana huwafungii mbinguni, unawafungia duniani.
The Bible says, he said, I don't go this in heaven because we don't tie in heaven, but on earth.
Natafuta mahali Petro alipo, natafuta mahali Yohana yupo, natafuta mahali mitume walipo.
Look where Peter is. I look where John is. Where apostles are.
Maandiko anasema akawatokea, akawaambia nimewapa funguo zote, mtakachofunga duniani na mbinguni kitakachokuwa kimefungwa, mtakachofungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa.
He appeared to them. He said, I've given you the keys. What you bind on earth and heaven will be bound. Whatever loose on earth and heaven will be loose.
Wao wana mageti, sisi tuna funguo.
They have the gates. We have the keys.